Sijakosea, sijakosea.
Fiki, kwa nini usiingie ndani? Kwa nini usiingie ndani? Wewe si rafiki yake? Sikiliza nikwambie, nisikilize kwa makini sana. Unanisikia? Shule ni kitu muhimu kuliko unavyofikiria wewe. Watu wanalala macho, anahangaika usiku na mchana, watu wanakoswa na mabarabarani ili wewe usome. Haya, leo hii mfano labda ndo mzee amekukuta umesimama na huyu hapa, utamjibu nini? Si bora mimi nani kaka yako? Bora mimi naweza nikaflash au nikakuosha vibao viwili vitatu, lakini nikavumba. Haya, yule anayehangaika huko mabarabarani kutafuta pesa, wewe usome. Eh? Toka, ingia ndani.
Lakini bro, wewe umeelewa tu vibaya. Hakukuwa na maana.
Ingia ndani. Ehe, hebu ongea na kusikiliza.
Sidhani kama sisi tuko hivyo ambavyo wewe unafikiria. Na laiti kama ingekuwa hivyo, ingekuwa sio maeneo ya hapa. Kwa sababu tu ni rafiki yangu na ni mtu wa karibu ambaye mimi nilikuwa nikipita nikamkuta, kupiga naye story au kumsalimia sio vibaya. Ni mtu ambaye tunakutana sehemu tofauti.
Nakusikitikia sana kijana. Halafu huyu ni mtu mzima, hebu angalia mtoto kama yule. Ni mdogo. Isitoshe wewe una familia yako. Umeacha huko nyumbani. Kwa hiyo nitakufanya kitu ambacho hautakuja kusahau katika maisha yako. Iweke akilini.
Dani. Shida ni?
Unamjua Yesu?
Ndio namjua.
Yesu alienda kisimani, akamkuta mwanamke anachota maji, akamwambia naomba maji ya kunywa. Mwanamke akamjibu hivi. Unajua alimjibu nini? Tangu lini Wayahudi na Wasamaria wakawa pamoja? Angejua yule mwanamke, angejua mpaka leo angeishi kwa raha. Nichukue ngapi?
Ah, chana nazo hizo. Hizo mbichi. Labda twende nyumbani.
Nyumbani?
Eh.
Pale. Umeona hao? Hao wanafanya mazoezi ili wakakabe.
Ha? Unasema?
Kweli? Unajua Mungu ana makusudi yake. Aliumba binadamu ili wapate kumwabudu yeye. Lakini binadamu wamegeuka. Wamekuwa wezi, wamekuwa waongo. Yaani wana urafiki na shetani. Umeona kwa mfano huu mkono. Mkono wako una nguvu sana. Na huyu Mungu aliumba na makusudi yake. Umuombe yeye atakupa. Lakini wewe unaweza ukatenda dhambi. Ndivyo kunavyoendaga.
Ah. Lala, mimi sikuelewi kabisa tangu mwanzo, mimi sikuelewi kabisa unachoongea.
Bora tuangalie tu mpira hapa na mpira unakaribia kuanza.
Umeona sasa? Shida iko hapa. Wewe unaweza kama hujala siku mbili wewe.
Mimi
Wewe hujala siku mbili. Kwa hiyo una msaada kwangu. Hujala siku mbili. Hujala siku mbili. Hujala siku mbili. Shauri yako.
Binadamu mbona muna visa naona mapicha picha, nimewakosea nini? Sijakosea, sijakosea, sijakosea.
Mzee Mudi, uso wako unazidi kung'aa na tabasamu likiwa mlua kabisa.
Ni kweli kabisa mganga Kidole, kama usemavyo. Kwa sasa hivi namshukuru sana Mungu pamoja na mganga Kidole, maana kama akitokea mwizi naweza nikapambana naye.
Unajua sisi kule kwetu Dodoma kule ndio maana nikaitwa mganga Kidole. Inamaanisha kwamba hamna kazi yoyote iwe ngumu vipi kwangu ikashindikana, hakuna. Iwe kaskazini, magharibi, kusini, wapi, kila kitu kwangu kinakaa sawa. Jaki,
Be kaka.
hebu njoo mara moja. Naomba unisaidie ule mkoba wangu mweusi ule. Niletee ule mkoba ule mweusi ule niletee ule. Haya. Lakini vipi wewe hali na wewe? Kwa wewe kwa mtazamo wako.
Kwa sasa hivi kwa kweli namshukuru Mungu, hata kama akitokea jambazi au kibaka pale kwetu naweza nikapambana naye.
Yeah, nalimanye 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 aya nalimanye nalimanye vyakula nalimanye nalimanye kunange mambo makubwa nalimanye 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 wanu wanonge wazi nalimanye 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 nalimanye. Sasa Mzee Mudi, unaiona hii?
Ndio.
Hii ni mafuta ya simba. Unachota kidogo tu, mwenye kukudai mchawi yoyote, vikorombwezo vyovyote vibaya kwako wewe, hii unachota kidogo tu.
Odi odi mganga alienda kubisha bwana mmoja, anaumwa na maradhi, anahitaji kupona. Eti atampa dada, alimwahidi mganga, akimponya akapona. Tamaa zimemshika mganga, kilichotokea ona. Na zinayotumika kuungia mboga imenitoa kafara mimi, eti kanifunika kaniroga ili tuasiwe na mimi, au kosa kumpenda ni yetu mmoja kumwamini. Binadamu mbona muna visa naona mapicha picha, nimewakosea nini? Sijakosea,